Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tupo tunaendelea na kumalizia sura ambazo zilizobaki katika kuelezana fadhila mbalimbali na faida mbalimbali zinazopatikana katika Qur'ani al-Karim. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezane faida ambazo zinapatikana katika Suratul An'am, sura ya wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul An'am walam yaqta'aha bikalamin ghafara Allahu lahu ma salafa min amalihi. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma Suratul An'am mara moja bila ya kuikatisha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote aliyoyafanya pamoja na matendo yake mabaya yote yaliyopita. Allah akusamehe madhambi yako ukisoma Suratul An'am mara moja tu. Lakini pia Mtume akasema, waman qara'aha fi rak'ataini, na mtu yoyote akaisoma sura hii katika rakaa mbili za sunna, biniyatin sadiqa, kwa nia ya ukweli kabisa, kama nasoma sura hii kwa ajili ya Allah. Kisha wasaala Allahu amanatun, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu ampe amana, fi dhalika shahr, katika mwezi huo, basi min kulli khawfin wa waj'a amina fi dhalika shahr, akimwomba Mwenyezi Mungu kupitia sura hii kila kitu kinachokuwa na hofu, kila kitu kilichokuwa cha maumivu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha nacho. Ukisali rakaa mbili ukasoma Suratul An'am mara moja, kisha ukamwomba Allah akuepushe na kila kitu kilichokuwa kinaitia hofu na kinaogopesha katika mwezi huo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha nacho na atakupa amani katika mwezi huo. Utakuwa na amani kubwa sana ndani ya mwezi huo ukiisoma Suratul An'am katika rakaa mbili za sunna. Hakikisha rakaa zako mbili za sunna soma Suratul An'am japo kidogo, kisha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe amani, akuondoshee hofu, akuondoshee mambo yote ambayo yanachukiza katika ulimwengu. Kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondosha nayo. Tukutane katika pati inayokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.